Japokuwa inaaminika uzuri wa kitu au mtu upo machoni kwa anayeangalia, lakini kuna watu uzuri wao umekuwa ukionekana na watu wengi kiasi cha kukubalika kuwa mtu huyu ni mrembo au mzuri. Na kama unavyojua kuwa hakuna jipya chini ya jua, warembo unaoona hivi sasa hata miaka ya zamani walikuwepo. Na hii inaweza kuthibitika kutoka katika kisa cha mrembo ZAHRA Khatum Taj ambaye alikuwa mzuri kiasi kwamba inadaiwa kuna baadhi ya wanaume walijiua baada ya kukataliwa kimapenzi na mrembo huyo. Kabla hatujaendelea, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. ZAHRA alikuwa ni binti wa mfalme wa Persia ambayo ni sehemu ya Iran hivi sasa, aliyeitwa Nasir al-Din Shah, na alizaliwa mwaka 1883. Licha ya kuwa kulikuwa na vigezo mbalimbali vya kumuona mwanamke mrembo kwa kipimo cha nchini kwao, binti huyo alionekana ndiye alama ya urembo. Wanaume walikuwa wakimpenda sana na walikuwa wakitamani kumwoa, na kwa kuwa alikuwa mrembo, basi alikuwa akiwakataa, na inadaiwa kuwa wanaume 13 walijiua baada ya kukataliwa na ZAHRA. Katika karne ya 19 maeneo ya Persia kulikuwa na utamaduni wa ajabu sana, kwani wanawake wenye vitu fulani vya kiume ndio walionekana warembo. Ndio maana hata ZAHRA alikuwa akitumia maskala kujipaka ili aonekane kama ana ndevu aina ya mustache. Mwanamke huyu ambaye anadaiwa kuolewa akiwa na umri wa miaka 13 tu, alimpa talaka mumewe mapema sana na kuwa mwanamke wa kwanza kutoa talaka kutoka familia ya kifalme. Baada ya kumpa mumewe talaka, ZAHRA aliamua kujikita katika kutetea haki za wanawake, kwani katika kipindi hicho wanawake hawakuwa na nafasi kubwa katika jamii. Hebu mtazame mwanamke huyu. Je, unaona ni sahihi kwa wanaume kujiua kwa kukataliwa naye? Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.